Mtazamaji wa MCL Digital, hii ni barabara ya Haile Selassie, barabara ambayo inaenda kukutana moja kwa moja na barabara kuu ya Ali Hassan Mwinyi. Unaweza kuwa unaelekea Posta au unaweza kuwa unaelekea Mwenge, na barabara hii ya Haile Selassie ndiyo ambayo leo hii asubuhi Mohamed Dewji ambaye ni mfanyabiashara maarufu hapa nchini ameitumia wakati akielekea kwa ajili ya kuja kufanya mazoezi ya kila siku katika hoteli hii ya Colosseum. Baada ya Mo Dewji kuweza kufika mahali hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya kufanya mazoezi, alitumia geti hili kuweza kuingia ndani ya hoteli hii, na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa anasema kwamba amewaambia waandishi wa habari asubuhi kwamba baada ya kufika eneo hili kuna gari nyuma iliyokuwa inamfuatilia mfanyabiashara huyu, na baada ya kufika hapa kuna gari nyingine kumbe ndani ambayo iliwasha taa kuashiria gari iliyokuwa nje ambayo kamanda mwenyewe ameeleza kwamba ilikuwa na wazungu wawili. Ile gari iliingia ndani pia. Baada ya kuingia ndani, ilienda kupaki pembeni ya gari ya Mo Dewji, na Mo Dewji wakati huo alikuwa bado hajateremka ndani ya gari. Baada ya kupaki pale, kamanda Mambosasa anasema kwamba wale watu walimtegeshea wakati anatelemka, walimchukua kwa nguvu na kumuingiza ndani ya gari lao aina ya Safu ambavyo yeye mwenyewe anaeleza. Kamanda Mambosasa anasema kwamba baada ya lile gari ambalo lilikuwa linamfuatilia nyuma Mo Dewji lilifika na kupaki pembeni ya gari hili la Mohamed Dewji kama ambavyo unaweza kuliona hapa, na anasema kwamba baada ya Mo Dewji kushuka, wahalifu hao ambao ni wazungu wawili inasemekana kwamba walimchukua Mo Dewji na kuondoka naye, wakamuingiza ndani ya gari aina ya Safu na kuondoka naye. Lakini wakati wanaondoka hawakutumia tena geti hili, waliondoka moja kwa moja kutumia geti la upande wa mkono wa kulia. Hili geti ndilo ambalo wahalifu hao walitumia kuweza kutoka pamoja na Mo Dewji wakiwa wamempakia ndani ya gari hilo aina ya Safu. Lakini kabla ya kuweza kutoka katika eneo hili walipiga risasi moja juu na wakaamua kujifungulia geti wenyewe kwa sababu geti hili lilikuwa limefungwa. Walinzi waliokuwepo usiku wa jana walikuwa ni walinzi watano akiwemo mmoja wa kike. Wote waliweza kutoweka baada ya kuwa risasi imepigwa juu. Kwa hivyo baada ya kuwa ameondoka haikujulikana tena kwamba Mo Dewji amepelekwa wapi. Hii ndiyo hali halisi ya tukio zima ambalo limechukua ndani ya dakika chache sana kuweza kutekwa kwa mfanyabiashara maarufu nchini na barani Afrika Mohamed Dewji. Kevin Matandiko, MCL Digital, Dar es Salaam.